Wake unaisha msimu huu wa joto. Wamiliki wa Liverpool Fenway Sports Group almaarufu FSG hawajapokea njia zozote za kutaka kuinunua klabu hiyo baada ya babake Elon Musk Errol kusema kuwa mwanawe anania kuinunua The Reds. Chelsea wanaweza kufadhili dili la beki wa kati na kuuza wachezaji kadhaa mwezi huu huku wakifikiria kumnunua nahodha wa Crystal Palace Marc Guehi kwa mujibu wa The Telegraph. Guehi anaripotiwa kuwa mmoja wa mabeki wengi ambao The Blues inafikiria na ukaguzi umefanywa kuhusu bei yake. Ripoti hiyo iliendelea kusema kwamba Kiernan Dewsbury-Hall, Carney Chukwuemeka na Axel Disasi wote ni wachezaji ambao zabuni zinazingatiwa, wakati Christopher Nkunku pia yuko tayari kuondoka mwezi huu au msimu wa joto. Arsenal na Manchester City zimepata pigo kubwa kwa matumaini yao ya kumsajili Dani Olmo wakati wa dirisha dogo la usajili la Januari, huku Barcelona wakikaribia kumsajili mchezaji huyo kwa kipindi cha pili cha msimu mwaka 2024 mwaka 2025 baada ya kushindwa kumsajili mshindi huyo wa Euro mwaka 2024 pamoja na Pau Victor na La Liga. Barcelona walipeleka kesi yao kwa baraza la michezo la juu CSD katika jaribio la mwisho la kuwajumuisha wachezaji hao wawili kwenye kikosi chao cha muda uliosalia wa msimu. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Mundo Deportivo, CSD imeamua kutoa hatua ya tahadhari kwa klabu hiyo ya Catalunya kuwaruhusu kuwasajili kwa muda Olmo na Pau Victor kwenye La Liga. Mara tu uamuzi huu utakapofanywa rasmi, wachezaji wote wawili watapatikana kumchezea Hansi Flick, huku kocha huyo wa Ujerumani.